Wachokonozi.
Sasa watoto wangefundishwa kuanzia ngazi ya chini kabisa, wangekuwa na hakika wanafata mambo kwa utimamu.
Nina ushahidi pia. Unajua kwenye shule zetu hizi za kawaida za serikali nimesoma pia huko chini.
Yes.
Issue ya usafi tulikuwa tunafanya, lakini hakukuwa na mwalimu makini ambaye anatusimamia ipasavyo.
Yes. Yes.
Ya, labda nyumbani ndo nimefundishwa kudeki choo safi na nini, nimefundishwa kufanya huo usafi. Lakini nikienda shuleni vyoo ni vichafu.
Yes.
That's a challenge. Na vyoo vingi nimepita hata mashuleni vya shule ya msingi, sekondari.
Sasa mwalimu pale si amefuata mshahara, kwani amefuata kukupa huo utimamu?
Ye mwenyewe labda pengine hajapitia huo umakini.
Hey, mwalimu pale amefuata mshahara basi. Sasa atakupaje utimamu huo?
Kwa kweli taifa letu bado hatujapata watu wa kusimamia.
Bado hatuna taifa timamu. Mimi nathubutu kusema hatuna taifa timamu. Kwa hiyo wakati mnafukuza mtu eti ameibia watu, si kuwachaji hela kwenye mahubiri, remember hatuna taifa timamu.
Timamu.
That's why unaona nchini kwetu huwezi ona bodaboda watu wanavuka kwenye zebra akasimama.
Hana sio timamu bodaboda huyo.
Hawezi, sio timamu. Watu wenye magari hawezi kuona mmesimama kwenye zebra lundo la watu, hata mtu mmoja tu akasimama, yani kuheshimu kwamba huyu naye tumpe nafasi. Yaani watu vipaumbele wanajipa wao. Si umenipata?
Okay. Kwa kumbe
Hawatoi nafasi. Hii ni kwa sababu watu hawana utimamu.
ni matokeo ya malezi.
Wewe ni shahidi, tukiwa tunatembea kwa mguu, tukivuka kwenye zebra, mtu wa gari akisimama huwa anamfanyia hivi. Lazima ni muappraise kwamba keep it up.
Asema uko timamu.
Uko timamu.
Kwa hiyo tunathubutu kusema kwamba unapoona watu wamesimama zebra afu ukapita, hauko timamu.
Hauko timamu. Yaani wewe umejipa kipaumbele kuliko kuwapa wengine kipaumbele pia.
Kwa sababu una mabati umekalia na yale magodoro.
Yes, unaona yeye na gari, una gari, una mabati.
Kwa hiyo yale ni mabati.
Unajua mtu ambaye anyway huko nisiongee sana. Unajua mtu ambaye hajanunua gari anahisi gari ni kitu cha thamani sana. Ni takataka tu.
Kwa hiyo yale ni mabati mzee.
Ni mabati tu.
Kwa hiyo maana yake unapita kwa kiburi chako pale zebra,
Unapita na mabati, yani unajiona na kamdoli kako. Jii, ni mabati tu.
kwa hiyo hauko timamu.
Hauko na timamu yoyote. Yaani umepanda kwenye mabati afu unajiona uko timamu sana. Ungeelee hewani tukuone, yani wewe sasa uko timamu.
Kwamba hujagusa chochote, uko hewani yani. Hapo ndo tukasema uko timamu.
Lakini umejidanganya tu na kamdoli. Unajua hivi vitu vingine bwana. Anyway.
Sasa mtu conclude, sasa Tanzania yetu tunafanyeje? Tunafanyeje sasa? Tumalizie kwa maneno mawili matatu hapo.
Lazima tuamue kuwa na nchi timamu kuanzia ngazi ya familia, tuje na program timamu kuanzia ngazi ya familia, watoto. Yaani tutengeneze kizazi timamu.
Okay.
Tuachane na hizi propaganda za kisiasa, taasusi, mtaala mpya. Kwa sisi waelewa wa ulimwengu ule sio mtaala mpya wala utusaidii chochote.
Naam, naam.
Kama masomo yanafundishwa ili watoto wakumbuke, akili zifanye kazi kurudi nyuma, hamna mtaala mpya.
Hamna mtaala.
Mtaala mpya ni ule watoto wanafanya kazi, akili zifanye kazi kwenda mbele, sio kurudi nyuma.
Okay.
Yes.
Naam.
Sisemi kama muhuni, nasema kwa sababu niliwahi pia kusoma Bachelor of Education, kwa naelewa ninachokisema. Yes.
Kwa shahada ya elimu unayo kabisa.
Nilisoma kabisa, kwa hiyo naelewa ninachokiongea na ninachokisema.
Unachokiongea.
Kwa hiyo siongei kama muhuni.
Okay.
Kama kuna mwanasiasa mmoja anaweza kaisi hawa wahuni wanazungumza nini bwana, tulisoma na tulilipa na nini.
Na vyeti vyao tunavyo ndani.
Vyeti tumetunza kule, panya sijui ameshakula sehemu moja, I don't know. No. Kwa hiyo tunaelewa kwamba hatuna mfumo unaotutengenezea taifa imara.
Bwana. Naam, naam.
Hatuna.
Na watu hatuna.
Na watu hatuna watu timamu. Nimekuambia wapime watu kwenye vyoo. Kama unaenda chooni alafu mtu mwingine anafanya usafi, wewe ni mpumbavu.
Hey.
Kwa ngazi yote ulionayo ya umri, you are stupid. Kwa ngazi yote ya umri. Kwa sababu kuanzia mtoto unatakiwa umfundishe kusafisha choo yake. Kuanzia mtoto. Kwa sababu kama huwezi kutunza choo, huwezi kutunza ikulu. That's how it is. Sio umenipata? Sehemu yako ya haja ndio sehemu pekee unayo express utu wako bila kudanganya mtu yoyote. Huwezi kudanganya mtu eti mavi yamekubana, udanganye mtu eti nitakunya baadaye. Utakunya muda huo wewe amekubana.
Huo huo.
Kwa hiyo kama unaweza kujiambia ukweli wakati unajisaidia na ukajifunza ukweli huo, maana yake unaweza kuufanya ukweli na kuusema ukweli kwa watu wengine pia.
Naam, naam, naam.
That's how it is.
Bwana, shukran sana. Hii ni Wachokonozi.
Wachokonozi.